Hiyo kura za Mama Samia katika kata hii ni 100% na hakuna mgombea wa chama kingine anaweza akapata. Kura za Dr. Mollel ni 100% na hata diwani. Kwa hiyo tunasema Chama cha Mapinduzi ndicho chama chetu na viongozi wake sisi tunawapenda na tunawatii na tuna imani na kazi wanazozifanya.
Lakini nasikitika sana kilichofanyika juzi, kuzungumza na kuchafua jina la Chama cha Mapinduzi au na kutamka neno mama atapungukiwa na kura kwa ajili ya Mollel, hilo imetusikitisha sana. Daraja hili ni Mungu ndio ameleta neema zake, neema imezidi. Mungu ametunusuru kwa upande ya manyumba, lakini tumepata ajali kwa ajili darajani. Hilo ni jambo la heri kwa sababu Mungu ametuepusha soruba tukanusurika. Lakini daraja hili haijachukua muda, naibu waziri alifika na kamati ya wilaya kuja kuangalia athari iliyotokea. Baada ya kuangalia, walizungumza daraja hili lina share wilaya mbili. Hapo katikati tuna mita 60 kuja ng'ambo hii tu kijiji cha Mungushi au wilaya si ya Hai wana mita 60. Nacho shangaa waliozungumza juzi ni wananchi kutoka Mungushi ambayo ni wilaya ya Siha na baadhi ya wapotoshaji wasiokuwa na imani na uongozi ulioko madarakani ya huku watu wanne watano. Na baada ya kuzungumza hapa, watu kutoka Mungushi badala wazungumze walie kilio cha daraja kwa sababu tuna share, wanakuja kumchafua viongozi walioko huku akiwemo mama yetu Samia Suluhu, wakisema kura ya mama haitapungua. Kura ya mama yetu Samia Suluhu haipungui, kwanza kwa Siha itasidi. Na Godwin tuna imani naye. Tunasema ikifanyika shughuli yoyote ya kimaendeleo kwa wakati wa Bwana Msonu, Alois Mollel, mama yetu Samia, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa wakati wao. Kwa hiyo mpaka hapo sisi tunazungumza kwamba viongozi walioko madarakani wameitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Donyomorio 96%. Hususan miradi zote kijiji mama ambaye ni kijiji cha Embokoi zimeshehena miradi makubwa ya serikali. Hapo tuna ofisi ya tarafa ambayo imejengwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Tuna shule ya high school ambayo wavulana wanalala, ni wakati wa Godwin Mollel na mama yetu Samia. Tuna madarasa mapya ya shule ya msingi. Tuna Monge pale kijiji cha jirani wana daraja mpya ambaye limejengwa chini ya Chama cha Mapinduzi na ni wakati wa Godwin Mollel na ni wakati wa mama yetu Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niseme tu mama asikie kilio chetu kwamba tumeona hajakawia kutujengea daraja. Daraja hii liko kwenye mikakati, lakini huwezi kumsukuma serikali kwa nguvu. Serikali ni maombi. Chama cha Mapinduzi haitaki. Waliozungumza juzi hapa wanaichafua chama. Hata kama umpendi kiongozi aliyoko madarakani, hauwezi kufikia stage hiyo kwenda kuandamana, kuchukua watu kutoka kijiji kingine, watafute watu wa ukoo fulani wafike watu 60, umtafute lengo la kumchafua mtu mmoja. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba wilaya yetu ya Siha iangalie kata ya Donyomorio hususan kwa upande wa siasa.
Kwa hiyo kura za Mama Samia katika kata hii ni 100% na hakuna mgombea wa chama kingine anaweza akapata. Kura za Dr. Mollel ni 100% na hata diwani. Kwa hiyo tunasema Chama cha Mapinduzi ndicho chama chetu na viongozi wake sisi tunawapenda na tunawatii na tuna imani na kazi wanazozifanya. Kwa hiyo tunasema tunaomba sana watiania wote wa chama chetu watulie, wasubiri maamuzi ya vikao vya chama ili waweze kuteuliwa. Atakayeteuliwa tumsubiri, tumpe kura zote pamoja na Mama Samia.
Na sio vinginevyo. Wakati huu sio wakati wa wagombea kutafutiana ajali, hatupendi. Maana sisi ni viongozi, tumewahi kuwa viongozi wa chama ngazi ya wilaya, na nimewahi kuwa mwenyekiti, nimewahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa hiyo taratibu za chama changu cha Mapinduzi tunajua kwamba vikao vyake ndivyo vyenye maamuzi, na sio mtu tu kuamka kwa vile amegombea amtafutie mwingine matatizo. Tunaomba sana, tunataka kuwaambia watulie, wasubiri maamuzi ya chama chetu, maana chama ndio kitatupa mgombea, na tuna hakika wataturudishia watu walio safi ili waweze kutufanyia kazi sisi wananchi na wanachama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwasihi tu kwamba daraja hili tayari tumeshaletewa utaratibu ambao unaendelea kwa ajili ya ujenzi, na mtu mwingine awaye yote asitumie plani zake za kuja kuzungumzia hili daraja. Hawakuwepo wakati tukihangaika bila kuwa na daraja. Tulishawahi kuwa na kidaraja cha miti hapa ambaye nafikiri mmepita pale. Hiyo ndio ilikuwepo miaka ya nyuma, na kila wakati ikichukuliwa na maji tunarudi kuijenga.
Nitumie fursa hii kukanusha mazungumzo ya wale watu waliopotosha jamii kwamba maendeleo hayajafanyika Donyo Moruak wala wilaya ya Siha. Wale ni wananchi wa wilaya Hai na ni bodaboda ambao walinunuliwa kwa ajili ya kuja kuharibu kura za CCM. CCM ina kura 100% kuanzia rais, ubunge, udiwani hadi sisi wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo niseme kwamba kwa fursa hii nitolee tu ufafanuzi daraja hili ambalo lilizolewa na maji mwaka jana. Hili daraja linaitwa daraja la Mungushi Embukoi. Hili daraja ni daraja lililojengwa toka 2014, 13, 14 lilianza kutumika, na bahati mbaya mabadiliko ya hali ya hewa, mafuriko yamekuja, daraja lile mto ukapanuka ukaacha daraja katikati. Na tayari sasa mkakati wa ujenzi wa ule daraja limefanyika. Sisi kama viongozi wa serikali ya kijiji cha Embukoi tulikuwa kwenye kikao ambacho alikuja meneja wa TARURA, tukafanya naye kikao na akatoa elimu jinsi ya kuweza kuwa rafiki na zoezi litakalofanyika hapo. Kwa hiyo niseme kwamba hili daraja limekwisha tengewa bajeti, kuna shilingi milioni 800 kwa ajili ya milioni 800 kwa ajili ya daraja hili, lakini pia milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa barabara.
Kwa kweli tumeona tuna changamoto ya daraja, tumevunjiwa na maji. Tuna changamoto ya madaraja yamevunjika, lakini kwa hilo hatuwezi kulaumu kwa sababu hiyo ni mambo ya Mungu na hakuna mtu anayeweza kuzuia mafuriko, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba Mungu anakoki aseme kwamba labda mvua zikizidi afunge. Hapana, mvua zinanyesha na inasababisha madhara makubwa, na tunajua na tumepata matatizo katika kata yetu kuvunjika kwa madaraja, lakini tunaamini kabisa serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya ndani ya taifa letu, kwa kweli sisi tunaamini tumepata madaraja mengi. Tumepata daraja la mawe lililopo kata ya Donyo Moruak kwa kijiji cha Donyo, tumepata daraja la upinde wa mawe lililopo kijiji chetu cha Monge, tumepata madaraja mengi sana. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu kabisa na siwezi kumpoint mtu yeyote kwamba hajafanya kazi.
Yiok kiimita peeponu ilapa waandishi habari oetuo ele taraja tene picha.
Siku ile waandishi wa habari au baadhi ya watu fulani walipokuja kupiga picha daraja hili,
Nikiponu ina olong nikiimu yiok enaa iltung'anak oewuo nipoti yiok.
Yaani wao walikuwa ni wapita njia tu kama wengine wanaopita hapa, lakini wakaitwa.
Neponu ore ina olong entoki nairorita nirorita entoki nemenyor Enkai.
Na kitu walichokuwa wanakiongea siku ile Mungu halikuwa hakipendi.
Amu ore peeponu iltung'anak ina olong oponu neponu tenda wilaya e Hai, neponu irkulie lenaalo nemebaya ninye ata watu 10.
Kwa sababu ka siku ile kuna watu wengine walikuja pale kutoka wilaya nyingine jirani yetu ambayo ni wilaya Hai.
Ore enkare peelotu tele taraja neme enakop ake eimua, neng'or enkalo noo Moshi ena mafuriko apa ewueji neewuo te pookin neterewua iwuejitin kumok.
Na maji yalipokuja, mvua iliponyesha miaka hii, ni kwamba iliharibu kila mahali, Moshi wapi, iliharibu sehemu nyingi.
Ore orbungei ina olong enye neewuo airipoti tene ina olong ake alotu apa ninye aiter neyawua nani orkandarasi ene tangu aiteru apa te musano.
Na mbunge wetu aliripoti mahali hapa tangu tulipopata hii ajali ya daraja letu, aliripoti na alikuja na makandarasi hapa.
Nikigira ayiolo ajo ore CCM naa kichafuaritae ina olong amu metii entoki nara torrono ina olong kake eeta iltung'anak enaa siasa egira awosh.
Na tulijua kwamba CCM ndio ilikuwa inachafuliwa kwa sababu sio kwamba utekelezaji haukuwepo, utekelezaji ulikuwepo, lakini Chama cha Mapinduzi ndio ilikuwa inachafuliwa.
Ore irmiradini pookin naawuaki ene naa sie laautua, metii taata nji ewueji nimikiata. Ore kuanzia ena kata ang penyo nimikiata sipitalini, nikiata orbaribara etitibiraki nchulei naa ena CCM ake nayawua.
Na miradi yote ambayo tunayo au miundombinu tulizonazo ni Chama cha Mapinduzi ndio imesababisha haya yote.
Neeku ore amu maata nanu irkumok,
Kwa sababu yeye hana mengi ya kuongea,
amu iroroki naaji ake irkumok nemeeta maana pee mitoki irkulie aapuo ade.
kwa sababu watu waliongea mengi sana na hatuna sababu ya kurudiarudia.
Nanyor amu ore ina olong apa lelo tung'anak oetuo netipika yiok picha nayieu naifuta ina ajo ore ake ina olong ina amu ore apa lelo entoki naitobira lelo tung'anak neme entoki sidai.
Na nataka nifute kwamba siku ile tulionekana kwenye zile picha walizorekodi, lakini sisi hatukuwa tunajua chochote. Ni kwamba tu walituita wakatudanganya, tukawa tumeingia kitu ambacho hatukijui. Kwa hiyo nataka nifute kwamba siku hiyo hatujui chochote, tumeitwa tu tukaingizwa kwenye kitu ambacho hatujui. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kufuta kwamba hakushiriki kwenye ile tendo ambalo lilikuwa linafanyika hapa, wala hakujua chochote kilichokuwa kimefanyika siku ile.